Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo? Bana, asante wakati mwingine tena mzuri tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya anga zima la kimichezo, hususan story kubwa ambazo zinapatikana katika kikosi cha mabingwa wa soka mara 30 ndani ya ligi kuu ya soka Tanzania bara. Hii hapa ni Winner Media, ni kusisitiza ya kwamba kama bado hujabonyeza neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele, basi jua kwamba umepitwa na vitu vingi, na moja kati ya story kubwa ambayo pengine ingeweza kukupita ni hii ambayo nakuletea kwa sasa. Pengine ungeweza kupita kwa sababu hujasubscribe. Walio subscribe wanaendelea kufurahia maisha kwa sababu uhakika wa kuweza kupata taarifa zetu ni 100%. Fanya hivyo sasa hivi kwa kuweza kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupata mwendelezo wa taarifa zetu hizi na nyinginezo. Maoni yako ni kawaida kwenye upande wa comment, niachia hapo. Nasikiliza taarifa hii ukiwa maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment kama ilivyo kawaida yetu. Bana, unafahamu kwamba klabu ya Yanga sasa hivi imetupa tiketi zake ya pili kuelekea katika mchuano wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Mchezo wa kwanza uliweza kumalizika ambapo ulishuhudia Yanga wakiondoka na ushindi wa bao 4 katika mchezo huo. Sasa Yanga wanatupa karatao nyingine katika mchezo wa marejeano dhidi ya klabu ya Vitalo. Sasa lakini kuelekea mchezo huo unafahamu mambo ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga pengine ni mazito kweli kweli kutokana na kile kinachoendelea juu ya wachezaji ambao pengine unaambiwa mambo yameweza kuwa ni mvutano ndani ya kikosi chao kutokana na kile kinachoendelea kwa sasa kuhusiana na ongezeko la wachezaji wa Yanga, huku nafasi ya kucheza ikiwa ni finyu ndani ya kikosi chao. Kuelekea mchezo huo hapa nazungumzia Ally Kamwe, kuna baadhi ya kauli ambazo ameweza kuzitoa juu ya kikosi chao na kile kinachoendelea. Ally Kamwe anasema kwamba tunamshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi hatuna majeruhi katika kikosi chetu, wachezaji wako fiti, wanaendelea na maandalizi ya mchezo wa Jumamosi. Niwaambie ndugu zangu wanahabari, Young African ni kisima cha ubunifu, sisi tuna watu zaidi. Huku akiendelea kusema ya kwamba msimu huu tunayo kazi kubwa sana ya kufanya. Kazi ya kwanza sisi kufanya vizuri, lakini nimegundua pia tuna kazi kubwa ya kuwaombea wenzetu dua nao wafanye vizuri. Tuna wasiwasi mkubwa sana na mwenendo wa mwenzetu kwani matokeo yao hayaridhishi. Unaona bana, huku akisema kwamba matarajio ni kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa kupitia mashabiki wao, huku mashindano ya CAF hatua hizi za awali kuna ujumbe tunataka kupeleka kwa wale ambao wanapewa nafasi kubwa ya kutoa ubingwa wa Afrika. Tutatuma ujumbe ndani ya uwanja na nje ya uwanja, akisema ya kwamba ushindi wao ambao wanaupata kwa sasa wanaupeleka kuwapa taarifa watu kama kina Mamelodi Sundowns, watu kama kina National Al Ahly kwa kile kinachoendelea kwa sasa, kwani wana matumaini ya kwamba pengine wanakwenda kutoa hapa nazungumzia ubingwa wa ligi ya mabingwa. Huku Ally Kamwe anasema kwamba Shadrack Boka hapawezi pale Azam FC kwa sababu anapenda uwanja mrefu na mpana kama wa kwa Mkapa, ndio maana tunawapeleka wa Vitalo kwa Mkapa. Yani akisema ya kwamba ile ground ya wanazungumzia Azam Complex pengine wenyewe wanaiona ya kwamba ni ndogo kwa Shadrack Boka kutokana na uwezo wake. Wenyewe wanataka waweze kupelekwa katika dimba la Mkapa kwa sababu ndio mapafu ya wachezaji wao yanastahimili kucheza uwanja kama ule. Kwa hiyo ndo pengine kinachoendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga. Lakini taarifa nyingine ni kuhusiana na hapa nazungumzia wachezaji hapa nazungumzia Shadrack Boka pamoja na Jean Baleke kukosekana katika kikosi cha klabu ya Yanga. Kumekuwepo na stori nyingi sana. Wachezaji kama Shadrack Boka na Jean Baleke hawakuwa kwenye sehemu ya kikosi cha Yanga kilichoikabili Vitalo katika mchezo wa mkondo wa kwanza wa hatua ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Sababu ya nyota hao kutotumika ziliwekwa wazi mapema kuwa ITC zao zilichelewa, ambapo Yanga ilizipokea wakati tayari dirisha la usajili la Kafu limeshafungwa. Nyota hao walisajiliwa kwa ajili ya kutumika katika ligi ya mabingwa pia, lakini kwa kuwa ITC zao hazikufika kwa wakati wamezuiliwa kushiriki katika hatua hii katika hizi mechi mbili za hatua ya awali. Meneja wa habari na mawasiliano wa Young Africans Ali Kamwe amethibitisha kuwa wachezaji hao watakosa mchezo wa marudiano dhidi ya Vitalo watakaopigwa kwa Mkapa wiki ijayo, lakini watakuwa sehemu ya kikosi katika mechi zitakazofuata kama Yanga ikifanikiwa kufuzu, ambapo nazungumzia katika hatua ile ya awali ambapo ndo utakapokwenda kushuhudia hapa kina Shadrack Boka pamoja na Jean Bareke wakiweza kudondoka sasa katika kikosi cha klabu ya Yanga ndani ya kikosi hicho. Jeff Lea, mchambuzi wa soka, anasema ya kwamba Chama ni mchezaji mzuri na Yanga wamemsajili wakiwa wamelitambua hilo. Atawapa kitu kizuri ndani ya msimu miwili ijayo. Chama aliwahi kufanya vizuri Simba kwa kufunga dhidi ya Nkana FC kwenye nyakati ngumu na ameifaidisha timu hadi walipofika kwenye msimu yote. Siwezi kukubali na anayosema Chama amekwisha. Yani anakataa wale wote ambao wanasema kwamba Clatous Chota Chama kiwango chake kimeisha, ama Chama ni jua la jioni, Chama ni mzee, Chama si lolote. Unaona bana, yeye akiweza kukataa hilo na kuweza kusema ya kwamba pengine kuna kitu ambacho yeye anakiona kwa Chama, bado anamuona Chama ni kama mtoto wa 2000 kwa kile ambacho alichokionyesha pale katika ardhi ya Tanzania akiwa na kikosi chake cha klabu ya hapa nazungumzia ya Simba kwa kipindi hicho. Lakini taarifa nyingine ni kuhusiana na Clement Mzize. Hapa Mzize inaelezwa kwamba pengine anaweza kaa anamalizia nyakati zake za mwisho ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga, kwa sababu inaelezwa kwamba Clement Mzize Waarabu wamezidi kuweza kumkalia rohoni. Hapa nazungumzia si Waarabu tu peke yake bali nchi za Afrika ya Magharibi wameanza kuoneshwa kuvutiwa na Clement Mzize juu ya kile kinachoendelea kwa sasa kutokana na kiwango chake kuwa bora zaidi. Unaambiwa Wydad wamepanga kuweza kutuma ofa mpya mara baada ya ile ya mara ya kwanza kuweza kukataliwa na klabu ya Yanga. Wamepanga kuweza kutuma ofa ambayo wataweza kumchukua Clement Mzize ndani ya kikosi chao, kwani matumaini ya kwamba Clement Mzize anaweza kuwa ni mbadala mzuri katika kikosi chao. Hivyo basi tegemea kuweza kumuona Clement Mzize kama dili likienda vizuri na klabu ya Yanga wakilizishwa na kiasi cha pesa ambacho watakachokitoa, basi utaweza kumuona akiweza kutimka ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga na kuelekea kule ambako ameweza kuweza kutajwa kwamba pengine wanaweza kumchukua. Lakini taarifa nyingine kubwa zaidi ambayo imeweza kuzungumzwa kuhusiana na kikosi cha klabu ya Young Africans kwa kile kinachoendelea, inaelezwa kwamba timu za Tanzania ambazo zinaenda katika hatua ya makundi ya mashindano ya CAF Champions League ambazo kwa upande wa Young Africans wenyewe wanaonyesha tiketi tayari, lakini kwa upande wa Azam mambo kidogo yameanza kuwa magumu kutokana na matokeo kutokuwa rafiki katika kikosi chao. Lakini Jean Charles Ahoua hayuko sawa, kuna kitu kinamsumbua. Lugha ya mwili tu inaonyesha sometimes hata kupiga pasi mita 2 tu anapoteza. Sio kawaida kwa mchezaji ambaye alikuwa MVP. Watu wanasema ya kwamba pengine MVP ulikuwa ni wa mchongo zaidi. Kutoka Kafu wameedit, wametoa SportPesa kwenye jezi ya Yanga katika posti yao muda huu ikionyesha wanashangilia goli. Inaelezwa kwamba Kafu wadhamini wa kampuni, Kafu wanadhaminiwa na kampuni ya kubashiri pia ambayo kwenye jezi zao wapendi kuweza kuziona makampuni mengine ya betting ya kuweza kuingia kwenye jezi za timu ambazo zinashiriki katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Hivyo ndio maana wameweza kuondoa, hapa nazungumzia SportPesa kwenye jezi ya Yanga wakati walipoweza kuposti picha zao. Unaona bana.
Ngoma mpya imeweza kutua ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga ni Omar Mohsin kutoka Spain Russia Academy akiweza kutua ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga. Ukienda kushuhudia ataanza kucheza under 18 kama alivyo kwa Sheani ama ilivyo kwa Clement Mzize, atapandishwa katika timu ya vijana. Huu ni mwendelezo wa klabu ya Yanga kwenye kutengeneza vikosi za vijana huku akiweza kuwapandisha katika timu za wakubwa. Kwa tegemea kuweza kuona makubwa yakitokea.